Nakubaliana na wewe kwamba ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na familia ya Gospel Unlock, lakini pia nilikupromise kwamba sitoacha kukusogezea taarifa ambazo zinamhusu bibie Tanasha Donna, na ni zile tu ambazo nimeona zime make headline sana, basi na mimi nakusogezea mwanafamilia mwenzangu wa Gospel Unlock ili mradi tuweze kurefresh mind, lakini pia kwa wale ambao mnakubali anachokifanya single mother Tanasha Donna muweze kujifunza kitu, lakini pia tuendelee kumsupport kwenye mziki mzuri ambao anaofanya kutokea 254 Kenya. E bana, unafahamu kama Diamond Platnumz sasa hivi yuko South Africa, lakini kulikuwa na maswali mengi sana, nimeona watu wanajiuliza kwa nini juzi kati hapa Tanasha Donna alitupostia picha nyingi nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama uko vizuri na simu yako ya kiganjani, basi naamini ulipata bahati ya kuziona hizi picha, lakini sio lazima sana uzione, na ndio maana Gospel Unlock ipo hapa kukusogezea wewe mwanafamilia uweze kuenjoy. Tanasha Donna alichokifanya, alitupostia picha nyingi sana juzi kati, lakini pia ni picha moja kali sana. Kama ambavyo unafahamu, bidada ni moja kati ya wanawake wazuri sana na wenye mvuto kiukweli. Diamond Platnumz alipata bahati ya kukutana na mwanamke mrembo kutokea nchini Kenya, lakini pia ndugu zetu wa Kenya tunafahamu uzuri ambao mmebarikiwa nao. Basi Tanasha Donna alichokifanya, alitumia fursa ile kuposti picha nyingi sana, watu wakajiuliza kwa nini na kwa nini aliamua kufanya hivyo. Sasa sababu imeonekana kwamba Diamond Platnumz bwana na Tanasha Donna wana ukaribu mzuri sana, wana maongezi mazuri, naweza nikasema hivi, kwa sababu baada ya Tanasha Donna kuposti zile picha nyingi sana, baadaye Diamond Platnumz pia alitoa taarifa kwamba hata kuwepo nchini kwa muda wa mwezi mmoja, lakini pia hatopenda sana watu wafahamu ni wapi anaelekea. Sasa kwa taarifa ambazo tunazo sisi kama Gospel na tumeamua tukusogezee ni kwamba inasemekana ama ni ukweli kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna wamewasiliana, na Diamond Platnumz alimpa taarifa mapema Tanasha kwamba mimi nitaelekea South Africa, nitakuwa na kazi ya kufanya kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama unavyofahamu Diamond Platnumz South Africa na familia, kwa hiyo ilikuwa ni jambo la yeye pia akifika South Africa lazima akutane na Tiffah, lakini pia Nillan na mama yao mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. Maswali yakawa mengi sana kwa watu kwamba itakuwaje, lakini pia nikukumbushe tu kwamba unakumbuka Hamisa Mobetto kipindi ambacho alifanya ngoma yake, alifanya kazi ya kuwa video vixen kwenye video yake yeye pamoja na Alikiba, kwenye video ya Alikiba ambako Tanasha Donna alikuwa video vixen mle ndani ngoma ya Dodo na lakini pia bibie Hamisa akatufafanulia kwamba yeye huwa anampa taarifa mara nyingi Diamond Platnumz hasa hasa zinazohusu kazi za kimuziki, na kwa sababu anafahamu tofauti kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, basi alimwambia Diamond kwamba atakuwa na kazi ya kuifanya kwenye ngoma ya Alikiba, na Diamond Platnumz akampa ruhusa kwamba nenda kafanye, isiwe kesi kihivyo, kwa sababu kama angeifanya kimya kimya na Diamond Platnumz anaendelea kumlea mtoto na anatoa matumizi, huenda ingeleta beef, angeonekana kama yuko upande wa pili, yani angekuwa team Kiba, kitu ambacho ilitufanya sisi tujue kwamba Diamond Platnumz na wanawake zake huwa wana maelewano mazuri kabisa. Sasa hii ndio imefanya watu wengi kujua kwamba kumbe chanzo cha Tanasha Donna kuposti picha kali kiasi kile nyingi, alikuwa anampostia mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu unajua Diamond Platnumz anaenda South Africa, lakini ni kwa mwanamke ambaye ni ex wake, ni ex mama, ex wife ambaye wamekaa, naweza nikasema walioana, tunafahamu, japokuwa harusi haikufanyika, lakini kwa muda ambao waliishi ni sawa na kwamba tayari walikuwa ni wanandoa. Sasa Tanasha lazima ajihami, na licha ya kwamba ni mwanamke mzuri, lakini lazima ajihami kuposti picha kali kama zile Diamond Platnumz akiwa anamuona, basi anakumbuka kidogo kwamba kuna fulani au vipi. Na kama ambavyo unafahamu pia wanawake wa Diamond Platnumz hawa ambao wamezaa nao inaonekana kama ni wanawake ambao wanamuelewa sana Diamond Platnumz. Yaani kila mtu huenda anasubiri labda wakati wake utafika, yeye ndo atavutwa ndani. Japokuwa mtu mzima mpaka sasa hivi yeye alichotufahamisha sisi ni kwamba bado yuko single. E bana, Diamond Platnumz baada ya kufika South Africa Ametupostia clip ama ametutumia clip ambayo inamuonyesha akiwa kwenye nyumba yake mpya, lakini pia clip nyingine ambayo ilimuonyesha akiwa ndani, amefika nyumbani kwake kwenye nyumba yake ya zamani alikokutana na Mama Tiffah Zari the Boss Lady, na mambo mengine yakawa yanaendelea. Maneno yamekuwa mengi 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 sana. Kuna watu pia wakasema Diamond Platnumz ilikuwa lazima aende kwa Zari kwa sababu anampenda sana, tunafahamu hivyo. Lakini kwa wale ambao walikuwa wanalalamika sana kwamba wanawake zake wanamfuata sana nyumbani kwake, yeye hawafuati, nafikiri amekata kilimilimi baada ya kwenda Kenya mwaka huu mwanzoni kabisa. Diamond Platnumz alienda nchini Kenya kwa Tanasha Donna akaonana naye, lakini pia akaonana na mtoto wake. Lakini sasa hivi ameenda South Africa na ameonana na Zari. So amebalance story kwa wale ambao mlikuwa mnalalamika sana kwamba ameenda kwa Tanasha, sasa mnasubiri kwa Zari ataenda lini? Sasa hivi ameweka mambo fresh. Naamini tumeenjoy. Naitwa Samba.